17 million workers employed, more than 10 million workers are in informal sector. And these workers in informal sector, if they don't access their places of work, they don't have any pay at all. And they are part of us. In 2018, 2008, 2009, when we had global economic crisis, Africa was not hit so hard because of huge investment in our informal sector. And we must protect them. To protect them, Your Excellency, go beyond where you are. Make sure you reach out to any of your political enemy to make sure that this country remains stable, Nairobi remains stable. We avoid this issue of maandamano. I'm not competent to advise you. I'm not competent to advise Raila Amolo Odinga, who is my brother-in-law. He started politics at the age of 14. Whom am I to advise him? Your Excellency, when you were fighting to become the fifth president of this republic, we in Azimio, we were calling Raila the fifth. Little did we know what sort of guns you had. Nyinyi mnajua vizuri, si namna hivyo? Si mnajua mimi nilikuwa mtu wa Azimio. Na nataka kuambia ukweli, na nikisema ukweli watu wanasema huyu Atwoli anasema nini? Sisi katika Azimio tulikuwa na president, tulikuwa na mawaziri wa internal kama wakina Matiang'i, kifua kubwa, nguvu kubwa, tulikuwa na pesa, tulikuwa na kila kitu. Kwanza tukakuweka nje, tukakulima kabisa. Pale ulitokea ukapita kwa sisi kama watu wamesimama, ama kama lile shamba kwa wale wanaotoka Kitale ama huko Western ambako kuna mashamba ya mahindi, mahindi ikishatolewa, ama huko Rift Valley, mahindi ikishatolewa kwa shamba, wachawi huko Western wanakimbia kama kitu ingine. Unaweza shangaa huyu ni mtu alipita hapa. Wewe ulipita kwa sisi kama watu wale wamesimama. Nikajiuliza, hii television inasema ukweli ama ni uongo? Na sisi tulikuwa na AK-47, tulikuwa na pistols, tulikuwa na ile gas canisters, tulikuwa na grenade ile ya kutupa na inamaliza watu, tulikuwa na uwezo na tulikuwa na ukapita kwa sisi, na wewe ukuwa na hizo vitu. So let's not dwell on impossibilities, things that cannot happen. Let's accept as you lose, as one day for us who have lost some of our loved ones. Unaweza kufikiria kama amelala ataamuka. Hataamuka. It is better to come on terms you have lost your loved one. And then you can't get into stress and depression and hence death. Ama kubadilisha jua kutoka mashariki kuendelea magharibi. It's not easy. Let's accept. Mimi ndio nilisema miti ikatwe. Miti ilikatwa Sugoi. Ha? Mimi nilikuwa kwa ndoto zangu tu. Ama namna gani? And I was the first person to accept his election. Hata mtu yeyote kabla hajasema, nikiwa Western nikaambia watu, jameni, walia banje. Omwana huyu amara kutia sana. Nikasema huyu kijana ameenda na kiti. Na ni lazima tukubali hiyo.